Sisi Wazigua huwa tuna Simbili, hilo hatutakiwi kuliogopa. Nyumba utakayolala ndio nyumba utakayohesabiwa, lakini hapo utakapokutwa toa na taarifa ile nyumba nyingine, ili wafike nako kawahesabu. Sawa ndugu zangu, usije ukajificha siku hiyo ukasema nizame porini ili nisijulikane niko nyumba ipi. Labda mama mdogo atakasirika, mama mkubwa anaweza akakasirika. Wakina mama, si mnaridhia huko atakolala baba ndio huko huko, au sio? Ehe, atakokulala baba huko huko anahesabiwa, ila anatoa na taarifa kwamba na mji mwingine. Na ndio maana Simbili sisi Wazigua ni mji mwingine, sio kwamba ni hapo kwa hapo, ni mji mwingine.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.